It is my humble prayer that at the end of this week, by next Sunday, like today, we shall not have any Kenyan that will have lost their life on account of maandamano.
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu, popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Tunapoelekea tarehe 25 Juni, siku kubwa ya kumbukumbu ya mashujaa wa Gen Z hapa Kenya, kuna mtindo mpya wa video za kisiasa kutoka kwa viongozi wa UDA na serikali ya Kenya Kwanza unaosambaa sana. Lakini kabla hatujaingia ndani kabisa, naomba nikuulize maswali manne muhimu sana ya kutafakari. Je, inakuwaje viongozi walioko ndani ya serikali ambao ndio wenye mamlaka makubwa wasimame mbele ya kamera na kuanza kuomba watu wasipigwe risasi au watu wasiuawe? Kwani nani hasa anayeamrisha polisi na nani ameshika remote yao? Pili, hivi tangu lini jukumu la kulinda maduka ya wafanyabiashara na kuzuia barabara zisichomwe moto likawa mikononi mwa waandaji wa maandamano kama kina James Orengo na Martha Karua badala ya kuwa kazi ya polisi wanaolipwa kwa kodi zetu? Tatu, kwa nini viongozi hawa wa chama tawala wameamua kujitokeza na kuongea kwa upole msimu huo, wakati hapo awali mambo yalikuwa tofauti? Kuna siri gani ya kisaikolojia wanaojaribu kucheza ili kujiosha mikono mapema? Nne, je, mkanganyiko huu wa kauli unaleta picha gani kwa askari wa kawaida aliyo uwanjani? Na mchezo huu wa paka na panya utaishia wapi? Kama unataka kupata majibu ya maswali haya yote yanayochanganya Wakenya, baki hapa hadi mwisho. Leo tunaenda kupasua ukweli huu kwa point nne rahisi na dhabiti, na utajionea mwenyewe jinsi mambo yanavyoendeshwa.
It is my humble prayer that at the end of this week, by next Sunday, like today, we shall not have any Kenyan that will have lost their life on account of maandamano. That is my first prayer. That it should never be that there is a commemoration or people we say they lost their life, then other people lose their life. That is my humble pleading. And I want to speak to the leaders that have been saying we want to lead in this commemoration. I want to tell them, can you be proper leaders and lead in a process that is not confrontational? Take charge, because you have said you want to exercise Article 37 that is granted in our constitution. But I will wish you to know also that your rights are only as good as you exercise them without interfering with the rights of other Kenyans. If you want to go to the streets and do the things that you want, that is very much within your right. But also remember, there are other Kenyans who want to go about their business. Don't interfere with their business. Don't block roads. Don't push people to do things which they are not in agreement with in the honor of joining you in the things that you want to do. We must be a country that respect other people's rights. The same way you want your rights to be respected, respect the rights of other citizens, their political persuasions, and the things that they are standing up for.
Mtazamaji wangu, tuanze na jibu la swali letu la kwanza ambalo linaendelea kuchanganya Wakenya wengi. Kikatiba, jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo ni sehemu ya serikali kuu, na kwa sasa hivi tunavyozungumza inaongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen. Hiyo ina maana kwamba upande wa William Ruto na chama cha UDA ndio mabosi wakuu wa polisi wote nchini. Kauli yao ndo kama sheria. Sasa unapoona viongozi wa UDA wanaingia kwenye vyombo vya habari na kuanza kutoa rai au maombi kuhusu usalama wa Gen Z siku hiyo, inashangaza sana mtazamaji wangu. Badala ya kuja kuongea na wananchi au kulia mbele ya kamera, viongozi hawa wanapaswa tu kupiga simu moja kwa Inspekta Jenerali wa polisi au waziri wao na kutoa amri rasmi ya jinsi ya kulinda raia. Sema kitendo cha kuleta malalamishi kwenye mitandao kinaonyesha ni mbinu tu ya kutafuta kiki za kisiasa. Hebu kwanza tutazame clip hii uone kitu ambacho kinaendelea.
Mimi ningewauliza vijana wetu wa Kenya, tusikubali kuchochewa na wanasiasa ambao hawana sera, ambao hawana mpango wowote wa maendeleo ama kubadili maisha ya vijana wetu.
Umewaona?
Kazi wanajua ni uchochezi na mambo ya kupiganisha watu. Tarehe 25 Tukitaka kuadhimisha na kukumbuka wale ambao walituacha, tuadhimishe na tuwakumbuke kwa ibada. Kama iko procession, tuifanye kwa njia ya amani, lakini tusiwakubalie hawa matapeli wa kisiasa ambao wanataka kuingiza mambo ya fujo ili wachome nchi yetu wakijitafutia mao yao makuu ya kisiasa, because they are nothing but political scavengers, scavengers who have scavenged on epidemics like Ebola. And thank God that Ebola now is contained even in our neighboring countries of DRC and Uganda. We thank God that when they scavenged on the finance bill, Kenyans have read through them and they have seen their lies, their propaganda, and their misinformation.
Every year tumeona maandamano wa mwezi wa sita 25th ukifika. Na this year is no different because tumewasikia sana wameendelea kupanga hiyo maandamano. Kama vile tunasema huko kwetu Nakuru, nataka pia nirudie nikiwa hapa Uasin Gishu. Tafadhali wenye mnatokea kufanya hiyo maandamano, it is your constitutional right. Lakini mkienda kuharibu mali ya wananchi ama to injure anybody, that your right is, you no longer have that right. Kwa hivyo mimi ningetaka kuongelesha watu wa hapa Uasin Gishu, wale wanataka, kama kuna wenye watatokea maandamano, I hope they are none, because every issue has been addressed. Hata kama ni ile ya wale walioumia last time, mumeona vile president na deputy wamefanya just this week, na pesa imewekwa kando for compensation. Kama ni hiyo finance bill, hakuna kitu iliongezewa ya kuumiza wananchi. Kwa hivyo hata sioni haja ya hayo maandamano. Kwa hivyo tujichunge, tusiingie kwa maandamano yenye iko na vitu wameficha pale nyuma. Ni wale clueless, disorganized opposition wenye wanapanga na wanapanga ili iwe sio maandamano but uhalifu wa mali na injuries za watu. So mimi sitapitisha hapo, niseme asanti kanisa for having us.
Okay, sawa. Nauliza, kulinda barabara na mali ni kazi ya nani? Hapa sasa tunajibu swali la pili kuhusu uharibifu wa mali na kuchomwa kwa barabara. Kila mara viongozi wa UDA wananyooshea vidole waandaji wa maandamano na viongozi wa upinzani kama James Orengo, Martha Karua na wanaharakati wengine. Wanasema waandaji hao ndio wanafaa kuhakikisha hakuna fujo au uharibifu wowote unaoshuhudiwa. Lakini tuseme ukweli wa mambo hapa. Hivi tangu lini raia au kiongozi wa upinzani akawa na jukumu la kulinda miundombinu ya nchi? Kazi ya mtu anayeandaa maandamano ya amani ni kutoa ilani tu kwa polisi. Sheria ya Kenya iko wazi sana, sote tunajua. Kazi ya kulinda maisha ya raia, kulinda maduka ya wafanyabiashara na kulinda mali ya umma kama barabara ni jukumu la kisheria la jeshi la polisi pekee. Polisi ndio wanaolipwa kwa kodi zetu ili kuzuia wahalifu wasiharibu mali. Kwa hiyo huwezi kuacha kumlaumu polisi aliyeshindwa kufanya doria ukamlaumu Orengo au Martha Karua.
We urged, like the mothers did, those who listened to what Mother Kennedy said, she said that the 25th and then the next day, the 26th, should be a public holiday. If you can commemorate the day Kenyatta was arrested and detained, I mean, in the past, we had Kenyatta Day. What about on a day when nearly more than 50 young people were killed brutally by the police? So our call for the public to give respect to the departed, to the injured, and those who lost their property or their property damage, that that day becomes a public holiday. There's nothing wrong with that in a democracy. There's nothing wrong with that. And I'm calling upon Kenyans, as a matter of respect, I am pleading with the Kenyans to either take part in the demonstrations or mark that day from their homes, so that we show the entire world that Kenya cannot live in a situation where impunity Is not punished. And that is seen by the fact that the way this issue of compensation is being handled, instead of accountability and justice as a paramount requirement, they are putting a price tag on every death. If you go to court and you lose a person by way of an accident, or there's a malicious prosecution, or a policeman kills somebody and you go in a civil court and sue, you're most likely going to get damages of 20 or 30 million shillings. I know a lot of people have represented. Some of them were detained. I know some of them got away with 30 million shillings, 50 million shillings. I have represented people in courts out of a traffic accident, not a fatal one, and they get away with 20, 30 million shillings. By this arrangement, those who lost their loved ones, if they get about 3 million shillings for the loss of a young man like Ojwang, I don't think that that is adequate compensation. So it should not be lost to the state that this is a petition and a demonstration called upon by the mothers, the grieving mothers. Secondly, they should not be threatening and intimidating those who want to hold demonstrations. The president talks as if Kenya is a monarchy. We know when somebody goes to give a notice of a demonstration, that demonstration is being given in accordance with the law. And there is a requirement under the law that if somebody gives a notice, the police are required to give protection and protect the rights of those who are demonstrating. So the question about destruction of property is a matter which the police have a duty to make sure that a thing like that happens. Like a thing like that doesn't happen, that nobody is injured, that nobody is killed. And going by what happened in 2024, everybody was killed by the police. It was not killed by ordinary, they were not killed by ordinary Kenyans. They were killed by the police. So it is their responsibility. It's the responsibility of President Ruto to make sure that these demonstrations take place in accordance with the law and that security is provided and peace is observed. We urged, like the mothers did, those who listened to what Mother Kennedy said, she said that the 25th and then the next day, the 26th, should be a public holiday. If you can commemorate the day Kenyatta was arrested and detained, I mean, in the past, we had Kenyatta Day. What about on a day when nearly more than 50 young people were killed?
Mimi naamini kauli hizi ni mbinu ya kujiosha mikono mapema, na hapa ndipo tunapata jibu la kwa nini viongozi hawa wa UDA wanajitokeza na kuongea kwa upole hivi. Hii ni mbinu ya kisaikolojia ya kutengeneza au ya kujitenga na lawama mapema kabla ya tarehe 25 Juni kufika. Sikiliza, wanajua vizuri sana kwamba vuguvugu la Gen Z lilibadilisha siasa za Kenya kabisa, na macho ya dunia nzima yapo hapa. Wanajua kuwa ikiwa mambo yataenda vibaya na raia waumizwe, hasira ya wananchi itakuwa mbaya sana kwao kisiasa katika uchaguzi ujao. Ndio maana unakuta wanajirekodi sasa hivi ili mambo yakiharibika siku hiyo warudi tena mbele ya Wakenya na kusema, si mnaona sisi tulionya mapema kwa watu wasipigwe. Huu ni ujanja tu wa kutaka kuwa ndani ya serikali, lakini wakati huo huo wanataka kuonekana kwa upande wa wananchi wanaumia. Hebu jionee mwenyewe mtindo huu kwenye clip hii hapa inayofuata.
I have seen that this week some people are saying that they want to do maandamano and all that. Our constitution allows every citizen to protest, to picket, to demonstrate, and to present petitions under Article 37 of the Constitution. That is a right. And no government citizen, no government official, neither myself or any or the Inspector General of Police or any government official Can take that responsibility or that right from the people of Kenya. It's a right that must be exercised by the people of Kenya. But that right must be exercised peacefully. There is also a right for our children to go to school. It is in the same constitution. There is also the right to life. People must continue to live their life to the fullest. There is also the right to property that the same constitution provides. So when you are exercising Article 37 right to picket, to demonstrate, to do all this, it is not to say your right to demonstrate is greater than the right of our children to go to school. It is not greater than the right of business people, Mama Mboga, to continue doing their business. It is not greater than the right of other citizens to enjoy acquired life, those who are going for transport and so forth and so forth. Now, when you get a leader, even to the level of a senior council, leaders who have been in this country, standing in public and say, "We are having demonstrations, no child will go to school, businesses will stop, everybody will stay home." That is a very responsible statement, because our children listening to such a leader will also go back to school tomorrow and tell the teachers, "Tomorrow we have a demonstrations, we are not going to class, we are not going to do this." All these values that we are inculcating in our children and the bad manners that is in our children is emanating from the public utterances that we speak. And Bishop captured it well, that we are not mentoring people basically by sitting with them. It's also by our conduct, the things we say, the things we profess. Please, I beg you, our citizens, if you have to enjoy your Article 37 right this week, do it peacefully, respecting the right of our children to go to school, respecting the right of people to hold their property, respecting the lives of others. And I'm saying this with utmost humility because most of us who are leaders, who are saying, "Let's go to protest," who are saying schools will be closed, children will go to school. Our children are either studying abroad, some of us have become grandparents, so our children are, it's your grandchildren are never in the street. Sometimes you are not even the one who is coming to the street. We are driving the children of other people. We are using them for political gain at the expense of their personal lives. And that's why I really request this week, come here to, if you want to exercise your protest, do it. The president recently put a place in framework for compensating people who have suffered in the past. Please, let's let nobody lose life on Thursday.
Nakwambia hapa kuna mkanganyiko kwa maafisa wa polisi. Mwishowe, hii hapa jibu la jinsi mkanganyiko huu unavyoathiri wale maafisa wa polisi wenyewe walioko nyanjani. Askari wa kawaida anafuata amri kutoka kwa wakubwa wake wa kazi kupitia muundo rasmi wa jeshi, lakini anapoona viongozi wa serikali hiyo hiyo wanatoa kauli tofauti kwenye vyombo vya habari, unatokea mkanganyiko mkubwa wa kiutendaji. Sema raia nao wanabaki wakijiuliza, ikiwa viongozi wa chama tawala hawaamini jinsi jeshi lao la polisi linavyofanya kazi, sisi raia wa kawaida tutaaminije? Hali hii inaonyesha kuwa mchezo wa danyadanya unaolenga tu kupumbaza wananchi ili wasije au wasijue hasa nani anayetoa amri mbaya za matumizi ya nguvu. Sasa tazama hapa jinsi mchanganyiko huu au mkanganyiko huu unavyojitokeza waziwazi.
Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa, usalama ya mwandamanaji, lakini pia usalama ya mtu ambaye ni mwenye duka, usalama ya mama ambaye ako sokoni, usalama ya msafiri utadumishwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaendelea na shughuli zake.
Na mimi nasema wenye kuleta hii, kuitisha hii, walikuwa wanasingizia mswada wa fedha. Sasa mswada wa fedha hauna chochote ambacho kinaweza kuzungumziwa. I wonder what else is making those who had called for those protests to continue. Na mimi nataka niseme anyway, ile mambo yao wanataka kufanya wafanye, lakini hakuna kuumiza wananchi. Hii Kenya, kila mwananchi amelindwa na serikali, amelindwa na sheria. And this is not supposed to be a threat, it's not supposed to be a joke. That is what is going to happen on Thursday. Na mimi naongea nikiwa naibu wa rais wa Kenya, na ujue zamani nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. So I know what I am saying. So on Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya. Na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake, jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, musahau. Ni leo si leo.
Ndugu zangu, tunapoelekea tarehe 25 Juni, ujumbe wa Wakenya kwa viongozi wa UDA uko wazi kabisa. Hawataki maneno matamu kwenye TikTok au Facebook au hata hapa YouTube, na hawataki machozi ya mamba kwenye majukwaa ya kisiasa. Kama kweli wanamaanisha wanachokisema, hawafai kutuomba sisi raia. Wanapaswa kutumia mamlaka yao kisheria kuhakikisha polisi wanafanya kazi yao kwa weledi bila dhulma yoyote. Kujifanya unajali mbele ya kamera huku wewe mwenyewe ndio umeshikilia usukani wa nchi ni mchezo ambao hautadanganya mtu yoyote kwa sasa hivi tunavyozungumza. Mwishoni mwa uchambuzi huu na kuacha wewe mtazamaji wangu au na kuachia wewe mtazamaji wangu swali hili la kutafakari. Kati ya yale maswali manne tuliyoulizana pale mwanzo, ni jibu gani ambalo limekushangaza au kuingia zaidi? Na je, unaamini viongozi hawa wana nia safi au ni siasa tu? Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii ili tufikie watu wengi. Tukutane kwenye uchambuzi ujao. Bye bye.